Sikiliza nikuambie, niko hapa tu kukuambia kwamba yamkini unapambana asubuhi, unapambana mchana, unapambana jioni, na wakati mwingine unapambana usiku. Na ukirudi umechoka, unajiuliza mbona napambana sana alafu siyaoni yale ambayo nayapambania. Sikiliza nikwambie, katika haya maisha tunayoyaishi leo, kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikaja katika kupambana kutukatisha tamaa kwamba tusionekane tu kwamba tunaweza katikati ya kupambana. Kuna watu wanaishi kwa hela ya leo, kuna watu wanaishi kwa hela ya kesho, kuna watu wanaishi kwa hela ya wiki, lakini kuna watu pia wanaishi kwa hela ya mwezi, lakini kuna watu pia wanaishi kwa hela za kujiwekezea. Sikiliza nikwambie, maisha yako yatabaki kuwa maisha yako tu. Hata kama unapambana asubuhi, mchana na jioni, hauoni kitu chochote. Sikiliza, hiyo bidii yako, ipo siku itakupa matokeo chanya. Hilo jasho lako, ipo siku litafutwa. Hiyo nguvu yako, ipo siku itakuwa na matokeo. Hata kama umesema nimechelewa, sikiliza nikwambie, kuchelewa nako ni kufika. Ndiyo, wapo waliochelewa wamefika. Endelea kupambana, usikate tamaa, usivunjike moyo. Penda unachokipambania, rizika na unachokipambania, lakini huku ukifanya bidii na kuamini kwamba ipo siku hili jasho langu Mungu ataliona na atakwenda kunipeleka anapostahili kunipeleka. Nakwambia, haijalishi, haijalishi, inuka tu, simama, endelea kusonga mbele na Mungu ataendelea kutimiza zile ndoto zako ulizonazo. Maadamu una ndoto, maadamu una maono, maadamu unajitambua wewe ni nani, wala uhitaji kukata tamaa na mtu yeyote asikudharau katika nguvu yako. Hiyo hiyo ulionayo nguvu yako katika uwezo wako huo huo ni mkubwa mno. Hacha wanaokuambia hivi, wanaokuambia vile, hapana. Nguvu yako ni nguvu yako, uwezo wako ni uwezo wako. Unachokifanya ndicho ambacho Mungu amekuandikia ni bora, na ipo siku Mungu atakwenda kukifanikisha hicho. Haijalishi ni kidogo kiasi gani, hicho ni chako. Ni kikubwa kiasi gani, hicho ni chako. Mungu atakwenda kukifanikisha, na kesho utafikia mahali ambako hata wale unaotamani kwamba uwafikie, utawafikia na mkini utawapita. Mwamini Mungu tu. Mwamini Mungu na uamini kwamba ipo siku nitafika. Ipo siku nitafika. Hata hapa nilipo ninaamini kwamba nimefika kwa Mungu aliyeniwezesha kufika. Kwa hivyo hata huko ninakoelekea nitafika. Hongera kwa kuwa na nguvu nyingi. Hongera kwa chochote unachokipata. Hicho kinamaanisha kwamba una nguvu ya kufanya vitu vikubwa katika maisha yako na utafanikiwa kwa msaada wa Mungu. Amen.